Ipo, yeah.
Hata Liverpool sijui na Manchester United.
Ndio.
Hata kama sio ile dabi ya moja kwa moja, lakini zile game kubwa hatrick nimeziona za kutosha. Sijui Madrid na Barcelona hatrick zipo za kutosha. Kwa nini Simba na Yanga hakuna hatrick tangu mwaka 47?
Unajua Edo, Emmanuel Okwi alitakiwa kuwa amefunga hatrick ya Kariakoo Derby. If you ask me, Okwi kwangu anabaki kuwa mchezaji bora wa kigeni ambaye amewahi kucheza kwenye ligi yetu, mimi niliyemshuhudia. Okwi alikuwa bora sana. Alikuwepo sehemu ya kikosi kilichomfunga Yanga mabao 5 na akiwa kwenye kiwango bora kabisa. Unakumbuka Edo, kulikuwa kuna penalty pia ambayo ilipigwa na Juma Kaseja kwenye mazingira ya mechi kama ile.
Yeah.
Okwi ndio ninayemuona kwa hapa karibuni kama kwenye kizazi hiki cha kwetu. Okwi angekuwa ameshafunga hatrick kwenye Kariakoo Derby.
Na Oscar
Alipata bahati mbaya tu kuikosa hiyo hatrick.
umenikumbusha kitu.
Naam.
Okwi pamoja na Max Nzengeli. Simba amepata penalty leo anaifunga Yanga 5. Okwi kafunga 2. Imetokea penalty Okwi afunge la 3 akampa Kaseja apige.
Oh.
Yanga ile mechi ya wanaofunga Simba 5, Max kafunga 2. Imetokea penalty ile bao la mwisho wamempa Pacome.
Badala ya kumpa Max.
Kwa hiyo penalty, kwa hiyo Kibadeni kama kuna vitu fulani huwa anafanya hivi kuwapumbaza hawa watu wanaochagua nani apige penalty nani asimalizie, kwa sababu ilikuwa ni easy tu.
Ah.
Okwi alikuwa ashapiga hatrick au nani alikuwa ashapiga hatrick.
Yeah.
Makipa wawili tu waliowahi kufunga mechi ya Simba na Yanga ni Kaseja na Edipazi. Tena wote walifunga kwa penalty, alafu wote walikuwa Simba wameifunga Yanga. Yaani ni makipa pekee katika historia ya mechi ya Simba na Yanga ndio wamewahi kufunga katika zile dakika 90. Kuna mambo Simba na Yanga lazima abadilike, vijana wetu waanze kuona vitu tofauti. Mbona kuna vitu vingi sana tofauti tumeanza kuona kwenye hizi mechi, kama vile kupungua kwa ushirikina. Unajua zamani
Kabisa yani.
zamani timu kama hivi
Yaani mauzauza yamepungua sana kwenye dabi ya
wachezaji wanalala makaburini.
Kwa hiyo tarehe 8 hatutegemei chochote.
Kariakoo. No.
Yamepungua. Zamani ukiwauliza wakina Ali Mayai kulikuwa kuna mambo ya hatari.
Mvua itanyesha ujue.
Adela inaletwa ndoo ina maji, wametoka kuoshewa maiti, wachezaji wanaambiwa wanawe usoni. Mimi marafiki zangu wa Simba na Yanga wote ukiwauliza watakwambia mambo yalikuwa yanatokea yalikuwa ni ya hatari, zilikuwa ni kufuru.
Enzi hizo.
Na ndio maana kuna wachezaji wengi sana baada ya kumaliza mpira wamemkimbilia Mungu vile vile.
Wakatubu.
Hawakosikosi misikitini, makanisani. Vitu vya hatari sana vifanyika. Lakini sasa hivi dabi ni shwari, hamna timu imekimbia sijui kwenda Wete. Zamani ilikuwa uko Wete, huyu yuko Bagamoyo. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo wanajihangaisha tu.
Kwani kwenda Wete na Bagamoyo? Kwenda Wete na Bagamoyo ni nini?
Bwana, wewe unarudi siku moja kabla ya mechi, umesafiri, it's risky. Kwanza umezidi kuchosha watu. Sasa hivi timu inatokea, Simba inatokea nani kwenye kambi yake hapa Mbweni, Yanga inatokea Kigamboni na kinapigwa kweli kweli.
Wanatokea wapi?
Unajua Edo, Simba akishinda hii dabi anatoa ubingwa.
Yeah.
Unajua kimahesabu bado ziko mechi nyingi. Na ukiangalia pia kuna namna tumemwona akidrop points mahali ambako kwenye on paper usingeweza kuiona kama Simba anaenda kuangusha point, lakini akishinda hii dabi Simba anaenda kutoa ubingwa wa ligi yetu.
Yeah.
Itampa confidence sana.
Unajua, yes, unajua Simba alipofungwa zile goli 5 Simba alichanganyikiwa. Zikaenda zinapungua 2, ikaja 1, unanielewa?
Kaja draw.
Akishinda hii mechi itaenda kuamsha morali ya hali ya juu sana kwenye timu. Na dakika hizi za majeruhi ligi imeshapinduka, imekwenda kwenye mzunguko wa pili. Naona Simba ana uwezekano mkubwa sana.
So bye bye.
Simba akishinda hii dabi, Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi.
Unaona wakishinda
Kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu bado nawaona Simba ni timu ya pili kwa Yanga. Yes, bado naona Yanga ni timu yenye nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi ya dabi kuliko Simba kwa kutazama timu yao, aina ya matokeo ambayo wamepata na Hii consistency ambayo wamekuwa nayo ya kuifunga Simba, kuna namna inawapa confidence ya kuona namna gani tunaweza tukashinda mechi hii. Lakini Yanga ametoka klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo anataka tena kuutoa ubingwa, na anaona, unajua ukimfunga Simba ni kama umeshinda makombe mawili. Yaani unajiweka sawa sawa kwenda kushinda taji la ligi, na unajiweka, unakuwa umekata zile ngebe, yani unampunguza mtani na kuweza kumvunja mabawa.
Kamdomo.
Kwa hiyo kwa maana ya kutazama ubora mpaka tunakwenda kwenye hii mechi, bado nadhani Yanga wana slight advantage ya kuwa timu ya kwanza kuliko Simba, ingawa mechi hizi nazo wakati mwingine zimekuwa zinachanganya kutokana na utamaduni wake, lakini bado Yanga kwangu inakwenda kwenye dabi kama timu namba 1 na Simba inakwenda kama timu ya pili.
Mmoja anaingia kwa confidence, mwingine anaingia kwa tahadhari.